Karibu ili kuwa mwanafamilia wa Mega Mpole. Bonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na alama ya kengele inayotokea kwa hapo mbele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu nyingi, bila kusahau kulike, kucomment na kushare.
Bwana, mambo ni aje watu wangu, ni imani yangu kwamba uko poa poa kabisa na mipango mingine nenda fresh kabisa, na kama vile vile uko poa, ni swala la kumuomba Mungu ahajali, yani akufanyie wepesi ili vitu vingine vikae poa poa kabisa, vikae murwa kabisa bwana.
Shout out sana kwa mtu wangu ambaye ushakuwa familia yangu, yani umesha subscribe, umegusa na hiyo alama ya kengele. Kwa hiyo kila video ambayo tunakuwa na drop unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuinyaka. So heshima nyingi nyingi sana zije kwako wewe mtu wangu, na kwa wewe ambaye ndo kwanza umeingia kwenye hii channel yetu, unachotokea kufanya ni kusubscribe, yani gusa hayo maneno mekundu yaliyo chini ya video yako na subscribe, na kisha unagusa hiyo alama ya kengele na una turn on. Karibu sana ujiunge na mimi kuwa familia yetu, yani pia huwa unazipata update au info ambazo tunakuwa tunaziweka.
Bana, baada ya msanii na mtangazaji wa Wasafi FM pale katika kipindi cha Mgahawa, uso mwingine anaitwa Baba Levo all the way from Kigoma. Huyu jamaa aliweza kuandika maneno fulani hivi ya kumkashifu Paula pamoja na mama yake kwamba walikuwa wanamwibia Harmonize, kwamba walikuwa ni watu fulani vijanja janja kwa Harmonize, na kumshauri kwamba Harmonize haachane nao kabisa, wapo kwa ajili ya kumpiga mambo fulani hivi pesa na nini, kwa sababu Harmonize ni mtu wa kumeki, ni mtu ambaye amejaa hali wa kutafuta, tofauti na wasanii wengine ambao tumeona kawapita wasanii wengi kinoma noma. Maneno ambayo ilifanya Kajala pia kupaniki kinoma noma na kuandika chini ya comment katika hiyo post ambayo alikuwa kaposti Baba Levo kwamba niko kwenye upande wa Kilandage, Harmonize na kushauri kwamba achana na huyu mama na mtoto wake kama hivyo. Kajala kaandika kwamba hao wanaokupumulia kama wakutoshi, mimi nitakutafutia wengine, maneno fulani hivi ambayo yameonyesha kumind sana. Unaambiwa kwamba Kajala kuishia hapo, aliingia mpaka DM kwa Baba Levo na kisha kumpromoshea matusi kinoma noma ya nguoni, kitu ambacho kimemfanya Baba Levo aongee public, na mwisho wa siku katika hii hapo video inaonekana, itaonekana hapo mbele nitakuonesha, alikuwa na DC mzee Baba Mwijaku, na mwisho wa siku akaamua kuomba msamaha kwa niaba ya wote juu ya yale madongo ambayo wanakuwa wanatoa. Tumsikilize Baba Levo akiwa pamoja na DC Mwijaku.
Ewa ndugu yangu, mimi bana, dada yangu Kajala kani block, kani unfollow, kani staki. Wewe
Mimi bwana nimekula kwanza, cha kwanza nimekuta message DM, alafu kani unfollow, alafu kani block. Hadi account fake zote kazi block zote. Yaani siwezi kumuona. Wewe unamuona?
simuoni kokote.
Eh?
Nimejaribu kutafuta kwa kutumia hii blue chawa, kani block.
Twende South Africa. Twende South Africa.
Hataki ujamaa, hataki mtafutie kiki kwa jina lake. Mimi nimekoma, anisamee na sitarudia. Wewe unasemaje?
Hapana. Arudishe magari ya watu, nitamuomba radhi. Rudisha magari kwanza. Akirudisha mimi namuomba radhi.
Kuna gari gani ameondoka nayo? Magari yote ameacha.
Kaondoka nayo yote mawili.
Magari gani? Ile Kajala 1 nasikia imebadilishwa, imewekwa plate number.
Zile nji.
Wewe mwenyewe.
Zimewekwa plate number lakini zipo, nenda.
Umeona bana, ili kuzipata update zetu na habari kama hizi ambazo zina trend, ambazo zipo kwenye headlines, unachotokea kufanya ni kusubscribe na kugusa hiyo alama ya kengele ili uwe unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata update zetu. Bana, mimi nikutakie siku njema na nikushukuru kwa time yako. Asante sana.